Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi wa yukafi mazida, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin al-mukhtar sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba mimi na wewe, lakini pia akatujalia kuishi katika ulimwengu wa dunia. Hilo ni jambo la msingi sana, lakini pia ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada yetu ya leo, binadamu ni dhaifu. Hakika mwanadamu yoyote katika ulimwengu aliyokuwa anaishi huu wa kidunia, mwanadamu huyo ana udhaifu mkubwa sana. Hakuna aliyokuwa mkamilifu, isipokuwa mkamilifu ni yule ambaye aliyotuumba, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiyo mkamilifu, amekamilika katika kila sifa ambazo zilizokuwa nzuri, lakini pia hana mapungufu yoyote. Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kila mwanadamu hajitambue, lakini pia ajijue kwamba yeye ni mdhaifu wa hali ya juu sana. Ana udhaifu, tena udhaifu wenyewe mkubwa sana. Inawezekana kuna udhaifu wa kiakili, lakini pia inawezekana kuna mtu ana udhaifu wa kimwili, lakini pia inawezekana kuna mtu ana udhaifu wa kimaumbile. Huku kote ndiko ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika sampuli hiyo, kwamba Mungu ametuweka hivyo, akatuweka na udhaifu mbalimbali. Lakini pia udhaifu wako ndiyo ukamilifu wako, kwani kuna mtu ana udhaifu huu, lakini pia kuna mwingine ana ukamilifu huu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuleta katika ulimwengu, kwa maana tunategemeana kama wanadamu kutokana na madhaifu yetu. Sasa yatakikana tujigundue, lakini pia yatakikana ujitambue, kwa maana mimi mwanadamu na udhaifu kadha, lakini pia mwenzangu naye pia ana udhaifu kadha. Ukiweza kuligundua hilo, hakika utakuwa ni mtu mwenye kufanikiwa sana. Lakini kama hutolitambua hili, utakuwa ni mtu mwenye kuyatengeneza magomvi, lakini pia ni mtu mwenye kuleta athari kila siku katika maisha, kwa sababu ukijiona wewe ni mkamilifu, basi jua kabisa wewe ndio mdhaifu mkubwa sana, kwani hakuna mkamilifu katika wanadamu, kwani wanadamu sote sisi tuna madhaifu yetu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba. Mungu akilieleza hili katika kitabu kitukufu Al-Qur'an Al-Karim, katika Suratun Nisa, Mwenyezi Mungu akieleza aya ya 28, Allah jinsi alivyoanza mwisho akasema wa khuliqal insanu dha'ifan, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu, mwanadamu mwenyewe akiwa ana udhaifu mkubwa sana. Yani mwanadamu yoyote, ikiwa ni shekhe, ikiwa ni kiongozi, ikiwa ni raisi, ikiwa ni nani, basi yeye ajitambue kwamba yeye ni mwanadamu, tena mwanadamu ambaye ana udhaifu mkubwa sana, udhaifu wa kimaumbile ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba. Ukiweza kuligundua hilo, lakini pia ukalifanyia kazi, tena kazi yenyewe ni katika kile ambacho unapokuwa unaishi na wenzio, ukamtazama mwenzio, kwa maana huyo ana udhaifu huu, lakini pia huyo ana udhaifu huu. Lakini pia hili ni pale ambapo tunawatazama sana wale ambao walioingia katika mfumo kamili wa maisha, si kitu kingine isipokuwa wale wameingia katika ndoa. Ndoa ina mambo mengi sana, ndoa ina misukosuko mingi, lakini nafikia wakati bahari inachafuka, yani kwa maana ndani kunakuwa hakueleweki. Sasa ikiwa kama wanandoa hamtogundua, kwa maana kila mmoja wetu ana udhaifu wake, kila mmoja wetu ana mapungufu yake, kwa maana mimi ni yarikave mapungufu ya mwenzangu ili tuweze kufanikiwa. Kwa maana mmoja akijiona yeye ni yuko kamilifu, akamuona mwenzie ndo ana udhaifu, hakika hamwezi kudumu sana. Lakini pia hata katika maisha tunayoishi, ukiwa kama unaishi katika mfumo wa jamii ambayo inayokuzunguka, jione wewe ni mtu ambaye dhalili sana, jione wewe ni mtu dhaifu sana, kwani udhaifu wako ndiyo ukamilifu wako. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, udhaifu wako utakutengenezea sifa kubwa sana juu ya watu ambao unawasimamia au watu ambao unaoongoza. Lakini pia wewe kiongozi ambaye una dhamana ya watu ambao unaoongoza, jua kabisa kule kusimama Kipindi ambapo unazungumza na hao ambao unaongoza, basi jione wewe ndio mdhaifu wa kwanza, waone hawa ambao wanaokusikiliza ni watu waliokamilika. Ukitengeneza mazingira hayo, utatengeneza thamani kubwa sana juu yako, kwani kila mmoja atakuthamini, lakini kila mmoja atakupenda na kila mmoja ataonyesha hisia zake ambazo kama mwanadamu ambazo anaziona juu yako. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, kwa maana kila mwanadamu katika ulimwengu huu tuliokuwa nao, mwanadamu huyo ana udhaifu wa hali ya juu sana. Usijione wewe ni mkamilifu, kwani mkamilifu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukikosa hili basi jua una lile, na ndio maana Waswahili wakasema aso hili ana lile, kwa maana ukikosa hili basi yupo mwingine ana kitu kingine. Ukijiona wewe una taaluma ya kitu fulani, basi jua kabisa yupo mtu naye pia ana taaluma ya kitu fulani. Ukijiona wewe ni mwingi katika kujua, kwa maana katika weledi ima wa kazi ambayo unayofanya, ikiwa ukajiona wewe ni muhasibu mzuri sana, basi jua kabisa kupitia uhasibu wako yupo mtu ambaye naye anaitwa injinia, naye pia ni mdhaifu kwenye uhasibu, lakini pia wewe naye pia kupitia uinjinia wako hautokuwa kamilifu, kwa maana ukamilifu wako utatokana na yule ambaye yeye ni mzuri sana kwenye somo hilo au kwenye fani hiyo. Jitambue ndugu yangu Muislamu, jitambue ndugu yangu mpenzi mtazamaji, ukifikiri kwa umakini, lakini pia ukizingatia maneno yaliyokuwa kamilifu, kwa kujiona kwamba wewe mwanadamu ni mwanadamu mwenye udhaifu mkubwa sana, kwani mwanadamu yoyote ili akamilike basi ni yule ambaye atakayekuwa anatafuta, lakini pia anajiuliza katika fikra yake, kujiuliza kuhusiana na kile ambacho yeye anajua kabisa haya ni madhaifu yangu. Lakini niwahusie kuhusiana na kuwatukana wenzenu, kuhusiana na kumkebei mwenzio, kuhusiana na kile ambacho alichokuwa na udhaifu nacho. Usimseme mwenzio kwa udhaifu wa akili, au usimtukane mwenzio kwa udhaifu wa kukosa mali, kwa maana usijione wewe ndio mkarimu sana, usijione wewe ndio una akili sana. Kwani wangapi leo hii wana mali nyingi sana lakini akili hawana? Lakini kuna wangapi leo hii wana mali nyingi sana lakini ukimuuliza ulikwenda shule, hata darasa moja alijui, lakini Mungu akambariki akampa mali. Sasa huyu ambaye leo hii amepewa mali asijione yeye ndio mkamilifu, ajijue ana udhaifu. Kuna watu Mungu amewajalia leo hii wana taaluma kubwa sana, kuna watu ni maprofesa, wana weledi mkubwa sana, kwa maana ule weledi wake yeye pia ana udhaifu ambao huo udhaifu kuna mtu mdogo tu ambaye leo hii ima ni msukuma mkokoteni au ima ni mtu ambaye kazi yake anauza machungwa, lakini huyo anaweza akawa ana weledi mkubwa sana kumshinda hata uprofesa. Hivi ni vitu ambavyo Mungu ametuumba katika mfumo huu, kwa maana kila mmoja Mungu amempa daraja yake, lakini kupitia daraja hilo ndiyo Mungu akamtengenezea ukamilifu wake. Lakini kila mwanadamu ajijue kabisa mwanadamu yeye alivyoumbwa, ameumbwa na udhaifu. Usipende kutukana udhaifu wa mwenzio, kwani hujui kesho yako. Inawezekana kesho ikawa ni ngumu sana juu yako. Onyesha thamani ya yule ambaye aliyokuwa ima unaishi naye, ikiwa kama jirani yako, ikiwa wewe ni tajiri, Mungu amekufadhilisha utajiri, basi hebu wathamini hawa majirani zako ambao waliokuwa na udhaifu, kwa sababu wana udhaifu wa kutokuwa na mali, wana udhaifu wa kutokuwa na akili, lakini pia wanawezekana wana udhaifu wa kutokuwa na kile ambacho kama wewe Mungu amekupa. Basi hebu onyesha thamani ya hawa majirani zako kwa kuwakirimu, kwa maana ukamilifu wako upo kupitia kwa huyu ambaye ni dhaifu juu yako, ambaye aliyokuwa pembeni yako. Lakini pia hewe ambaye leo hii ni kiongozi ambaye unaongoza watu, unaongoza umma, tumia nafasi yako vizuri kuwaongoza hawa waliokuwa chini kwa kuwapa thamani, tena thamani yenyewe ya kujiona wewe ndiyo mdhalili sana juu yao, kwa sababu ule udhalili wako ndiyo ukamilifu wako. Ukijitengenezea mazingira hayo, kila siku utakuwa ni mwenye kupanda daraja, lakini kila siku utakuwa ni mwenye kuheshimika sana katika jamii yako, lakini pia katika mfumo ambao unaishi na watu, kwani gundua kila mwanadamu ana thamani yake katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza akituambia na kutuonyesha vipi kama wanadamu tuna mapungufu. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa katika Musnad wa al-Imamu Ahmad, Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, Idha aradta an tadhkura uyuba ghairik fadhkur uyuba nafsik, sadaqa Rasulullah. Mtume anasema pindi ambapo au wakati ambao unataka kutaja aibu ya mwenzio, basi kwanza ifikirie aibu yako wewe kwanza. Jifikirie kwanza, mimi nina aibu gani ili niweze kuitaja aibu ya mwenzangu. Jifikirie wewe una udhaifu gani ili uweze kuutaja udhaifu wa mwenzio. Ukijiona wewe ni mkamilifu, jua kabisa wewe ndio una udhaifu mkubwa sana, kwani huyu ambaye leo unamuona mdhaifu, basi huyu atakuwa ni mkamilifu sana kushinda hata wewe. Niwahusie ndugu zangu, lakini pia nihusie nafsi yangu kuhusiana na kupeana thamani kama wanadamu. Usijione leo hii wewe umekaa katika nafasi fulani ukajiona wewe ndio mkamilifu sana, kwani hiyo nafasi inawezekana kesho ukaja ukaikosa, akaja kuipata mwingine, mwingine ambaye naye pia kama ulimdharau, kama ulimuona si chochote si lolote, basi na wewe pia atakuja kukupa hicho hicho ambacho kama wakati ule ulikuwa unakipata. Ndugu zanguni, thamani ya ulimwengu, kila mwanadamu ana thamani yake. Itukuze thamani ya mwanadamu kwa kutukuza yale madhaifu yake. Ukiwa baba, ukiwa mama, ukiwa baba zingatia kabisa wewe nawe pia ni mwanadamu, lakini kama baba una nafasi yako ya kuongoza familia yako, lakini tambua nawe pia una udhaifu wa kibinadamu. Lakini ukiwa mama nawe pia tambua kabisa kama mama, kama ndiyo mlezi wa nyumba, tambua mama wewe nawe pia una mapungufu ya kibinadamu. Juu ya mapungufu yako ndiyo ukamilifu wako. Lakini ukiwa kama mtoto, wewe mtoto naye ambaye leo hii unasimamiwa na wazazi, tambua kabisa wewe naye ni mwanadamu, una udhaifu wako. Ule ukamilifu wako utekelezee juu ya wazazi wako kipindi ambapo unaopa thamani wazazi wako, kwa sababu wazazi wana thamani kubwa sana katika ulimwengu huu wa dunia, kwani mzazi wako ndiyo utajiri wako. Ndugu yangu, mzazi wako ndiyo utajiri wako. Onyesha thamani kwa ndugu yako. Usitumie udhaifu wa mzazi wako leo hii kuwa ndiyo fimbo ya kumchapa. Kisa mzazi alikusomesha ukamaliza vizuri, leo hii una PhD, umepata kazi nzuri, lakini hata thamani ya mzazi wako uionyeshe. Inawezekana mzazi wako kule kijijini analala katika sehemu mbaya sana. Kwa nini usionyeshe udhaifu wa mzazi wako? Onyesha thamani ya mzazi wako, kwani kila mwanadamu ana udhaifu. Tengeneza mazingira mazuri kwa mzazi wako, kwani huo ndio ukamilifu wako wewe. Mzazi wako akidharaulika, jua kabisa wewe umedharaulika, lakini pia wewe ndio inakuwa sababu ya yeye kumdhoofisha. Muinue mzazi wako ili mzazi wako apate ukamilifu kupitia wewe mtoto wake. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia sahihi ya kupenda kuyasikiliza maneno, lakini pia na kuyafanyia kazi, kwani tumetumwa katika ulimwengu, tumeletwa katika ulimwengu kwa kuja kufanyia kazi, ili kazi hiyo kesho na kesho kutwa tuje kuifikisha kwa yule ambaye aliyotuumba katika ulimwengu wa dunia. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, kwa maana binadamu yoyote ni dhaifu, awe nani awe nani, yeye ana udhaifu mkubwa sana wa kimaumbile ambapo Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba. Mwenyezi Mungu atupe salama na amani, lakini pia Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wenye kuamrishana mema, lakini pia tuwe ni watu wenye kukatazana mabaya. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.